Ninavyokuheshimu nimekupokea kila kitu nakuelekeza mimi kijijini hapa fulani naletea umafia. Huu mafia ujue.
Mimi sijampa mimba huyu. Sijampa mimba. We nimetembea na wewe mimi?
Ndiyo kaka, huyu ndo mwenye mimba yake.
Si unamsikia mwenye mimba ya nani? Mimba ya nani?
Ya kwake inaonekana tu.
Hapo hapo anasemaje?
Baba.
Subiri hapo hapo. Mimba ya nani?
Wewe ujauzito wako wewe ndo umenipa.
Sasa kama ujauzito wa kwangu angalia mimi mimba anayo nani?
Mimi kwa huyu.
Sasa ndio ya kwake sasa.
Wewe mbona mara kwanza uko na kitambi, sasa hivi kitambi una?
Sasa mimba mbona kama ya kwangu mbona ipo kwako?
Wewe una upepo.
Na upepo wa nini?
Una upepo.
Wewe acha ujinga bwana. Mimi sijamtia mimba mdogo wako.
Wewe hujamtia mimba, una uhakika?
Sijamtia mimba mdogo wako.
Una uhakika hujamtia mimba?
Na uhakika 100% asilimia.
Muongo kaka, huyu ndo mwenye mimba yake.
Umemsikia? Sasa sikia, sikia nikwambie kitu.
Muongo. Kwa mimi wanaume wote kijijini kwa nini nje kumsingizia yeye? Ndo yeye mwenye mimba yake.
Kwa sababu nimetoka daa unamsingizia kwa wewe huyu Maria.
Na mdogo wangu Maria ujue. Maria huyu. Sasa inawezekanaje leo akapata ujauzito na maana kwa uwezo roho?
Wewe tulikutana wapi mimi na wewe? Huyu ni mdogo wangu bwana, msinivunjie heshima bwana. Utani gani?
Mwanangu sikia nikwambie kitu moja. Mimi sio kuvunjia heshima kweli wewe ndugu yangu rafiki yangu. Ushaelewa? Ila kwa hichi kitendo ulichokifanya mimi sijapenda.
Na mimi pia sijapenda kwa kitendo cha kuja kunidhalilisha mbele ya mdogo wako, mimi mwenyewe pia sijapenda.
Au sio? Ah basi barida. Wewe si ujauzito sio wako, ila poa.
Barida. So wangu.
Kama wako kwako tusilaumiane. Ila kama sio wako fresh tuondoke.
Kama kwangu utanifanyaje?
Twende.
Kama kwangu utanifanyaje?
Takufanya nini wewe mwanaume mwenzangu boy?
Sasa unavyoongea maneno na maana gani? Unanitisha mimi? Mimi sitishii na mapanga. Wewe kauliza kwa nini mimi nimekimbia mjini? Kwa nini nimekimbia mjini nimekuja kuishi kijijini? Nenda kaulize mitaa ya Kigogo, kuanzia Kigogo, round about, Landaba, Landaba, posti, posti, Kigogo mwisho, cha wote, cha wote, Festini, Mburahati, Madoto, kanisani, kanisani, kaulize. Panya Road nani?
Sasa kijana, ili ufanikiwe, ili upone, ili urudi kwenye hali yako ya kawaida, tiba ni moja tu, uweze kufurahi kwenye nafsi yako, lazima urudi kwa Bwana Mbayuwayo. Ile ndo dawa yako, na dawa yako anayo yeye, na si nyingine, ni kuomba msamaha tu, utapona.
Hamna dawa nyingine yote mpaka kumwomba msamaha?
Njia ni moja tu, msamaha kwa Bwana Mbayuwayo.
Mganga hawezi kunisaidia kwa jitihada yoyote hapa?
Aka msamaha tu kwake.
Mganga, mshumaa wako. Shika mshumaa wako.
Polisi.
Bwana, twende nyumbani.
Nibebe.
Hapa hauondoki kama kwenye banda la video. Lazima mweke kisompwisompwi.
Eka hela basi haraka.
Bwana nipokea mwanangu.
Twende nyumbani. Mganga, asante, nashukuru sana bwana.
Mkifika toeni hasira zote. Sawa?
Sawa sawa, mimi nakuelewa. Twende.
Ninyanyue mwanangu.
Twende bwana, wewe mzembe bwana.
Isichukue dakika 5.
Wewe twende. Jikongoje mwenyewe.
Ninyanyue mwanangu.
Jikongoje mwenyewe bwana. Oh, sharibu. Yaani ndugu yangu umefanya jambo moja la kizembe sana, eh?
Sasa usinilaumu mshikaji wangu. Mimi sasa hivi sitaki kulaumiwa. Mimi sitaki kulaumiwa, mimi bado hali yangu haijakaa vizuri. Wewe cha msingi mimi nataka unisaidie, sio nilaumu.
Yaani ndugu yangu umenikosea sana. Umenikosea Sungula.
Wewe bwana nisikiliza, mimi naomba unisamehe. Wewe tayari kila kitu kishajulikana, cha msingi ni wewe tu kunisamehe ndugu yangu. Ndio mimi najua nimekukosea, lakini nahitaji msamaha wako. Usinifokee bwana, usinifokee.
Lazima nikupokee mwanangu. Wewe kwa nini usiseme mapema? Kwa nini unakaa na siri yako moyoni? Kwa nini unakaa na siri moyoni sasa?
Sasa hata kama ningesema mimi nimejisikia aibu wewe mwenyewe kama unavyojua mazingira jinsi yalivyo yule mshikaji wetu. Kwa mimi ningesema ningejisikia vibaya bwana, naomba tu nisamehe.
Sio najisikia vibaya mwanangu. Kwani siku zote usiniambie? Kwa nini unakaa na siri moyoni? Kwa nini usiniambie siku zote?
Mimi ningekwambia hata pia ungeniona mimi sina akili, ndio maana nikaficha hii siri, lakini naomba unisaidie. Haina haja ya kunilaumu, ni Kuangalia tu ni jinsi gani unaenda kuniombea msamaha kwa bwana Mbayuwayu ili mradi mimi nirudi katika hali yangu ya kawaida.
Yaani umenikosea mwanangu, yaani umenifanya mimi yani tayari, yani umekuja kuongea na mimi konda kwenye kosta langu, maana kumbe kwenye buti umekuja kupakiza maiti hujaniambia. Yaani umenikosea. Yaani umenikosea, haki ya Mungu na kwa pia ndugu yangu umenikosea wewe bwana Sungula.
Sawa, wewe kama ulivyomsikia mganga, mimi tayari nishapigwa jini kibidubidu. Nishapigwa jini kibidubidu hapa nimeshaanza kuwa wewe mwenyewe uone mimi jinsi nilivyokuwa mimi mwanamume, lakini nakuwa na vitu vya kike, wewe mwenyewe uone rafiki yangu.
Na hicho kibidubidu kweli huyo kakupiga kibidubidu.
Sasa unafanyaje wewe? Ni kwenda kuniombea msamaha kwa mshikaji yule. Wewe angalia hapa sasa hivi ni kuangalia tu jinsi gani unanisaidia, kwa sababu nako kuja kuendea nitakuja kujifungua mimi, nitakuja kuwa ajabu hapa katika kijiji.
Ah. Bora iwe hivyo, iwe vizuri, iwe maajabu, yani wewe mwanaume wa kwanza umejifungua.
Tumbo linaniuma Sungura, tumbo linaniuma.
Kwa hiyo ungekufa.
Ah, ningekufa sawa, lakini mimi nimeogopa kukwambia mshikaji wangu kwa sababu ungeniona mimi sina adabu. Na mimi mwenyewe pia sikujua kama nimepigwa jini kibidubidu. Mimi napata tabu, mimi nateseka.
Ndio sio kupiga kibidubidu, hicho kibidubidu kweli. Wewe umekosea. Yaani umenikosea. Wewe umekuja kukodi gari langu mimi, kumbe ndani umepakiza maiti chini ya buti kule hujaniambia. Wewe umenikosea mimi. Wewe unakumbuka shuka sasa hivi kushakucha. Ah, ona sasa. Unaona unatema mate sasa.
Alafu sasa hivi mate yangu kama yameanza kubadilika, yamekuwa kama mapovu ya sabuni ya mbuni ile. Mate yangu yanakuwa ya njano kabisa, yani hata sielewi mate yangu yanakuwaje. Sikiliza ndugu yangu, nisaidie kwa sababu unapokuja kwenda unajua mimi mtoto wa kiume nitakuja kujifungua hapa, nitakuja kuwa matatizo rafiki yangu.
Ndio maana yake. Yaani hapo ndo kibidubidu, ukisikia kibidubidu ndio hivyo. Wewe yule bwana wewe umemkosea.
Ah, wewe nisaidie bwana, unajua kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa ndio inakuwa kosa. Sasa hivi lilishakuwa sio kosa kwa sababu nimejua kosa. Nisamee tu, kama ombe msamaha bwana, mshikaji wetu bwana Mbayuwayu. Nisaidie bwana.
Umesikia mshikaji wangu, mimi nitakusaidia. Lakini mshikaji umemkosea. Unajua yule rafiki yako sana ujue Mbayuwayu. Lakini wewe umeenda kutembea na dada yake. Wewe umemkosea.
Ah, mimi si ndo maana nakwambia mimi najua nimemkosea na ndo maana mimi nilikuwa nimejificha ili mradi kukwepa aibu, lakini yote kataka mdogo wake. Kama unavyojua mdogo wake anafiga, alafu mtu anakuja kukusalimia kila siku, anakuja kukusalimia asubuhi. Kila siku anakuja kukusalimia asubuhi. Mimi nikashindwa
Ah.
kweli. Naomba mnisamehe washikaji, msinichukulie mimi muuni, ni ibilisi tu.
Basi usijali rafiki yangu, mimi nakusaidia.
Mimi nateseka mwanangu.
Nitakusaidia, usijali ndugu yangu. Wewe ndugu yangu bwana.
Basi naomba unibebe.
Ah, sawa sawa.
Jamani, una mgongo mtamu.
Ah, shuka. Ah, shuka.
Mchungu, mchungu, mchungu.
Ah, hapo sawa. Elewa.
Shoga yangu, umepata taarifa za bwanako Sungura anaumwa?
Shogangu umesikia leo? Mimi nakwambia nimesikia muda mrefu na sio kusikia, nimeona kabisa hivi kwa macho yangu.
Mbona hukuniambia?
Nimemuona hivi. Shoga yangu. Ah, wewe. Unajua anaumwa? Unajua anaumwa? Hata akijulikani nini anachoumwa, akijulikani mimi nachomuomba Mungu. Mungu we, nisikie, naomba ongeza hata mara 4 ugonjwa anaumwa. Leo yangu yote baridi. Kiwe kizungu ugonjwa wa kisasa, ugonjwa gani mimi sijui shoga yangu. Upo?
Ndio hivyo shoga yangu, nasikia anaumwa kakonda, lakini unaambiwa malipo ni hapa hapa.
Duniani.
Na ndio hivyo, ndio Mungu anamueleleza alichokuwa anakifanya kwa watoto wa watu.
Dada. Ona.
Katuchezea, kazunguka, sasa matokeo yake umeona.
Ona tumbo lako, ona huo mtumbo mama.
Ona?
Ona kwanza alivyokuwa alivyo shoga yangu.
Ndio naye anapewa adhabu yake. Mwenyezi Mungu, malipo ni hapa hapa duniani, shoga.
Leo muone huruma. Lakini shoga yangu, twende mbele turudi nyuma. Unajua mimi nafikiria sijui huyu atakuwa anaumwa nini. Sijui ndio ugonjwa wetu wa kisasa huu jamani.
Sijui mimi nimepata taarifa zake, nasikia kakonda.
Lakini hata kama unajua mimi muda mrefu nishachana naye, muda sana aumwe nini? Ugonjwa wa kisasa, wa kizungu, si vitu gani watajua wenyewe.
Sijui shoga yangu, sababu mimi nimeachana naye muda mrefu, nimeachana naye.
We.
Achana naye bwana, tuondoke.
Ah, sijapata kuona kwa kweli. Shemeji.
Shemeji yangu.
Vipi?
Ah, safi tu bwana.
Niambie bwana shemeji.
Ah, wewe acha tu shemeji bwana. Yaani hapa mimi naona kama nimechanganyikiwa hivi yani. Yaani sielewi yani kiukweli.
Ni vipi?
Ah, shemeji yangu wewe nadhani ni Sungula unamfahamu vizuri. Na Sungula sio rafiki tu, bali Sungula ni zaidi ya ndugu kabisa. Na yule bwana Sungula ninavyokuambia mpaka sasa hivi shemeji yangu, Sungula anaumwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana mimi nimekuja hapa ili tuyajenge. Kwa sababu Sungula kazidiwa kweli kweli, yani ninavyokuambia jana tumemtoa kwa mganga. Na mganga amesema kabisa Aliyompiga huyu kuna mtu amempiga kibidubidu. Bwana amempiga kibidubidu na si mwingine akatajwa kabisa. Yaani bwana huyu bwana mume wako.
Mume wangu.
Ndo kampiga yule bwana kibidubidu. Kwa hiyo mganga akasema huyu bwana mpaka aelewane na mume wako ndo mambo yatakaa sawa. Na ndo maana nimekuja kwako, ikiwezekana tu tuliangalia hili swala tumsaidie yule bwana.
Sasa sikiza nikwambie shemeji. Yaani sisi hapa hatuna matatizo hata kidogo. Na wala mume wangu hana matatizo.
Naam.
Ila yule bwana yule alikuwa mkaidi. Sawa eh? Na alikuwa anakataa ile mimba sio ya kwake kabisa yani. Alikataa kata kata. Sasa kwa mfano ungekuwa wewe shemeji ungefanyaje labda?
Sawa shemeji yangu, labda hilo mimi niseme kwa hilo ni sawa kabisa. Kiukweli nauma hata kama ningekuwa mimi. Kweli naumiza. Lakini hata Bwana wetu Yesu yeye mwenyewe anasamehe, kwa nini na sisi tusisamehe? Unajua shemeji yangu, kuna vitu hivi vya kawaida tu. Yule bwana yupo katika hali mbaya. Unajua shemeji yangu, chapati haina shape lakini tamu. Na mwingine ananywa kipala usijue anafanya fashion, mwingine anaficha ualaza. Umeshanielewa shemeji yangu? Kwa hiyo mimi nimekufuata wewe na kujua kabisa kwa wewe yule bwana unamweza. Kuna siku nilikuja nikaona umemtia roba pale. Bwana anatoa ulimi hivi unasema kinyonga. Kwa hiyo ndio maana nakutegemea wewe utamweka sawa yule.
Basi usijali kuhusu hilo. Mimi nitaongea naye itakuwa sawa tu.
Naam. Umesikia shemeji yangu? Yaani yule bwana yule ninavyokuambia sasa hivi kabadilika. Yuko tayari. Yaani hata ile mimba atailea mwenyewe anasema, hata yule mwanamke ikiwezekana anaishi naye.
Yaani kuhusu hilo? Yaani hilo shemeji bwana mimi sina shida kabisa wala shaka sina, na wala mume wangu akisikia jambo hilo mimi nafikiri kwake itakuwa jema kabisa, ataruhusu kabisa kwa moja kwa moja.
Kwa mambo yanaisha.
Ya mambo yanaisha.
Ndio maana nakukubali shemeji yangu.
Hilo mimi nitaongea naye vizuri tu. Ataelewa.
Basi tuseme inshallah.
Au sio?
Mimi nakutegemea.
Au sio?
Nakutegemea sana.
Usijali.
Nashukuru kwa hilo.
Hata wewe ukikosea unapigwa kibibi.
Haya bwana, ila tamu bwana.
Sawa bwana.
Sawa sawa.
Hiyo nitarudi.
Bwana Mbayuwayu, sisi kama tulivyoongea sana, umeona bwana eh? Bwana Mbayuwayu, mimi naweza nikasema kwa huyu bwana mpaka amefika hapa, unajua yamemfika shingoni. Na ndio maana amekuja hapa. Naomba umsamehe huyu bwana. Bwana, najua kweli kabisa kama huyu amekukosea. Na amekosea wewe tu peke yako. Amekosea hata familia pia. Na ndio maana niko hapa kumwombea msamaha huyu bwana. Ni kwa niaba yangu mimi naomba umsamehe huyu bwana. Najua amekosea sana, lakini unajua sisi ni ndugu kabisa. Mimi naomba huu ndugu wetu usivunjike. Undugu huu ulivyokuwa zamani, basi tuendeleze undugu. Yalopita si ndio ile bwana, tugange hayo yanayokuja. Naomba umsamehe bwana. Ndugu yako akikosa msamehe, akitubu msamehe pia. Naomba bwana Mbayuwayu msikilize bwana Shorwe hapa. Naomba unisikilize sana. Msamehe bwana Sungula huyu. Naomba ndugu yangu. Nakuomba sana. Nakuomba sana baba. Napiga magoti mbele zako. Napiga magoti.
Wewe wakati unaongea huyo hana mdomo.
Anao huo.
Sasa unamuongelea nini? Kwani ushakuja mara ngapi kuniambia mimi wewe nimekukatalia?
Bwana nimeshushua.
Bwana Mbayuwayu, labda kiukweli mimi naomba unisamehe kwa sababu wewe ni rafiki yangu na ni kama ndugu. Hata nilivyokuja hapa kijijini, wewe ndio mtu ambaye ulinipokea Bwana Mbayuwayu na kunisaidia. Mimi hapa kijijini sina ndugu. Lakini mimi nilikataa siku zile ndugu yangu ulikuja nyumbani unapanga. Kwa hiyo nikaona light kama ningekubali pale ungeweza hata ukanichinja, ungeweza hata kunizuru. Kwa hiyo nikaamua kuepusha shari ili mradi uweze kunisamehe. Lakini Bwana Mbayuwayu, mimi naweza kukwambia kwamba hata vitabu vya dini vinasema kwamba mtu akiomba msamaha, ukimnyima kuto kumsamehe, ukifa wewe ni kafiri, kwa sababu Mungu anasamehe na wewe pia samehe pia. Kwa hiyo give me for all, give me for all.
Upo tayari mimi nikusamehe?
Ndio, niko tayari.
Kama ukinisikiliza kwa yangu haya mawili, mimi nitakusamehe. Kwa sababu kosa ulilonifanyia mimi ni kubwa sana. Na sikuwa tayari kukusamehe hata kidogo. Upo tayari kulipa gharama zangu zote ambazo nimemhudumia mdogo wangu mpaka hapo alipofikia?
Ndio, mimi niko tayari.
Upo tayari? Na hizi gharama ni kuanzia darasa la kwanza Mpaka la saba, form 1 mpaka form 4.
Ndio, mimi nipo tayari.
Upo tayari? Sawa, vizuri. Na huu ujauzito ni wako wewe,
Ndio, mimi ujauzito ni wangu.
nina hakika. Sasa sipendi dadangu ajifungue nje ya ndoa. Napenda dadangu ajifungue akiwa ndani ya ndoa. Ushanielewa? Kama utatekeleza ndoa, basi mimi niko tayari kukusamehe wewe leo hii. Upo tayari kumuoa mdogo wangu?
Sawa, mimi nipo tayari.
Hey, vizuri sana. Bwana Sholwe, nafikiri umemsikia Sungura alichokiongea.
Na
Sasa kesho tutafunga ndoa ndogo.
bwana utafungaje ndoa na mimi bwana?
Sio kufunga ndoa na wewe. Tutawafungisha ndoa bwana Sungura na Wanjela.
Ah, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa.
Alafu baada ya hapo tutafanya sherehe kwa sababu mimi nataka ni baadaye tutakuja kufanya kubwa. Mimi nafikiri ni jambo la msingi baada ya yule bwana kukubali. Ndugu yangu, baada ya kuondoka hapa, ukifika nyumbani nafikiri hali yako itarudi kuwa shwari.
Sasa mimi nitaamini vipi mimi kwenda nyumbani kwanza? Nihakikishie baba mimi nikiondoka hali yangu iwe vizuri. Sasa mimi nitaendaje nyumbani kabla ya wewe mimi hujanisaidia?
Kwani
Nisaidie.
mimi naongelea kitu gani? Mimi naongelea mdomo hapa. Amini kinywa changu nachosema, kwa sababu linalosema hapa sio sikio, pua wala jicho. Kinachoongea hapa ni mdomo wangu. Ukifika nyumbani jioni, sisi hapa tukawa tushamwandalia kila kitu bibi, uje umchukue na utaenda kuishi naye kule mpaka atapofikia hali ya kujifungua, ndo atarudi hapa atajifungua, na baada ya hapo mtaendelea na maisha yenu kama kawaida.
Sasa mimi nitaamini vipi?
Siwezi kukwambia nilichokifanya, ila mimi mwenyewe nitakufungua kila kitu.
Kifupi umepona.
Unaamini ndugu yangu?
Naamini hivyo. Sasa ndo
Mpaka kesho asubuhi utakuwa uko sawa.
kule si uliambiwa kila kitu. Akisema huyu msamaha utapona. Kwa unajisikiaje?
Naanza kujisikia kama nimetoka kwenye oven, najisikia vizuri.
Sasa.
Hebu nyanyukeni.
Bwana nashukuru sana. Shemeji, nashukuru sana.
Naondoka naye?
Uondoke na hata mbusu kidogo.
Nimbusu hapa baba.
Nyanyuka hapo.
Nyanyuka shemeji.
Mnyanyuni na winchi huyu hali ishaanza kumrudia yeye. Unamnyanyua huyu wa nini?